Bwana ni JP 2025, tuko red carpet hapa, tuko na Mkambala ndugu yake kabisa na Jux, tuzungumze naye akiwa amefika hapa, atuelezee faraja zake, atuelezee na mengi ambayo tunatamani kama wanahabari kuweza kuyajua. Mkambala, inakuwaje?
Salama kabisa.
Unyama mzee wangu umepoa sana bwana, hongera pia.
Nashukuru Mungu. Yeah, kabisa nashukuru Mungu.
Brother amevuta jiko, inawezekana inspiration kwako, lakini unafarijika kiasi gani mpaka sasa hivi?
Kusema kweli mimi na furaha sana kwa sababu ni kitu ambacho ni kikubwa kwake, afu ni kitu ambacho kinatokea mara moja kwenye maisha yake yote. Yaani sawa sawa kwa siku uliozaliwa ndo sawa sawa siku naoa, ndo hiyo hiyo yani.
Sasa
Yeah, ndoa ya kwanza ni ndoa ya kwanza, hata kama kuna ya sita kuna ya ngapi, lakini ndoa ya kwanza ni ndoa ya kwanza. It's always like that.
Sawa sawa.
Yeah.
Kambala ulitambulishwa mashemeji wengi sana, lakini Priscilla alikuja kwa muda mfupi tu, hafla bin vu ndoa tumeiona leo tunafanya reception. Ulitarajia hili kutoka kwa kakako?
Subiri sasa. Kwa nyie ndo mnaona ni muda mfupi.
Okay.
Lakini public imeweza kuwa almost like one year, lakini nahisi wana muda kidogo, wana muda.
Okay.
Wana muda, lakini kuweka mambo public ndo imekuja, yani imekuja hivi karibuni, lakini wana muda sana.
Sawa sawa.
I don't think kama kuna mtu ambaye anaweza akakurupuka tu wiki mbili akamuoa mtu.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa huyu ulitarajia hili?
Nilitarajia.
Okay.
Kwa sababu was different from other relationship. Yani ilikuwa kuna utofauti yani. Sijui, siwezi nikakuelezea, lakini kuna utofauti upo.
Sawa sawa.
Yeah.
Kambala, ukituambia tofauti unaingia katika kundi la mashemeji ambao ulikuwa unapitisha huko na mani wewe noma, lakini kwa Prisi wewe mwenyewe ukaona huyu sawa.
Hilo swali naomba niliache.
Si ndio?
Ndio.
Sawa. Kwa sherehe ambazo zimeanzia Nigeria mpaka leo imekuja reception Tanzania. Sijajua kwa kama ndugu mtu mmejipanga vipi leo kuhakikisha kwamba kilichofanyika Nigeria huko kama kilifanyika chochote.
Uzuri, nahisi kuna interview nishaifanya before. Uzuri ni kwamba tulishaona ulichokifanya. Sio, unaelewa? Kwa hiyo sisi tutafanya zaidi yao.
Sawa sawa.
Umeelewa? Yeah.
Utofauti wa mashemeji wa Tanzania na Nigeria upoje?
They're not fake at all. Kama umekosea wanakwambia. Yaani hawaoni shida wewe kukupoteza mpenzi wako. Yaani hawaoni shida yoyote. Kama ni kitu umezingua, kwa hiyo usitegemee kwamba unaweza ukafanya ujinga ukiwepo kule. Ndio maana wana umoja na yaani wanajua wanavyokupenda. Hii love ambayo unaionyesha wanaweza kukuchukia hivi hivi.
Okay.
Yes, it's like that. Kwa ndio kitu ambacho nimejifunza. Hawana unafiki at all.
Sawa sawa.
Yeah.
Maisha yanaendaje sasa hivi? Jux ameingia kwenye ndoa, natumai kama mdogo wake kuna mabadiliko ambayo unayaona. Brother before ndoa alikuwa hivi, brother sasa hivi kwenye ndoa imekuwa hivi. Yapi machache ambayo unaweza kutuambia labda?
Uzuri ni kwamba haijawa kama ujue zamani ndio kuna ile desturi kwamba huyu ni mke wa blaza, sitaki kuongea naye, sio ni nini, lakini tumeishi kwamba ni watu fulani ambao yani kwamba tunaongea chochote kile. Mimi naweza nikaongea na Juma kitu ambacho yani sasa hivi ama chochote ambacho kimepunguzwa kusema kweli. Naweza nikaongea chochote na Juma, naweza kanijibu chochote kwa muda wowote.
Sawa sawa.
Yeah, it's the same thing. Msaada sometimes unajua tena wadogo. Hivyo bado naendelea kupokea hela vile vile.
Sawa sawa.
Yeah.
Haikufanya nayo kubadilika kuona sasa hivi na mimi mfumo ubadilike, tuhame Tanzania twende Africa East?
Hapana. Mimi bado nipo Tanzania.
Si ndio? Na wewe wa kwako ni yule star yule ambaye alikuwa anatarajiwa kipindi fulani.
Nani? Nani?
Kwamba upo single sasa hivi bado?
Mimi niko single.
Nigeria kulikuwa unapata taarifa zako bwana Mkambala.
Mimi? Hapana, sio kweli. Sio kweli.
Sawa, ukweli ni upi kwa shemeji yako kuwa mjamzito? Watanzania wengi wanalizungumzia hili, wewe ndio utuambie ukweli.
Aya, hilo sio kweli. Sio kweli kwa sababu yani sijui maneno kusema kweli yanatokea wapi. Yani sijui, yani 100% sijui hayo maneno yanatokea wapi. Sijui yani. Yani sitaki hata yani sina hata trace kwamba ilitokea hiki ndio maana ikatokea hiki. Sijui chochote, lakini sidhani kama iko kitu kwa sababu mimi ningeshajua pia.
Okay.
Yeah.
Unahisi labda ni huenda yale maneno ambayo alikuwa yanasemekana, labda Jux alisema atapandikiza labda mtoto na kumwona Priscilla kidogo kama kitumbo kinaongezeka, ndo watu kinawapa maswali.
Hivi kwa nini napandikize mtoto? Nikuulize wewe, kwa nini napandikize mtoto?
Ndio nauliza nyinyi wana familia.
Kwa sababu wewe mimi yani sidhani kama Juma anaweza akasema kitu kama hiko. Nyie ndio mnavitoa hivyo vitu, sio hivyo?
Sahihi.
Nyie media. Kwa hiyo nyie ndio kumniambia sasa hivyo vitu yani mmevitolea wapi? Kwa sababu mimi siwezi, sidhani kama kwa nini afanya hivyo.
Sawa sawa.
Yeah. Sidhani.
Kwa hiyo Priscilla si mjamzito.
Sio mjamzito.
Wananchi wanampa maneno sio shemeji yako.
Sasa unanitafuta sasa. Hamna, sio mjamzito.
Si ndio?
Ndio.
Tuambie imejipanga vipi leo mundani kwenye masuala ya utunzaji? Ukiwa kama mdogo mtu, natumai saa brother anatoa sana, sijajua kwa upande wako.
Kusema kwa swala la utunzaji tulione tu ndani. Kusema kweli bado sijajua chochote. Mimi nitakuwa mtu wa kuokota hela.
Kabisa kabisa. Ambia kitu.
Nitajitahidi niwe na mfuko.
Sawa sawa. Ambie kitu wa vijana wenzako pia, kwa sababu natumai sasa hivi itakuwa ninakupush brother ameoa, sijajua kwako na hela kufanya uone rahisi kuja kuoa au vipi, lakini mwenendo wako kweli.
Kuoa, kusema wewe mwenyewe tu unavyoona, kuoa sio rahisi. Yaani sio kitu ambacho unaweza kukurupuka, kwa sababu watu wengi wanaokurupuka mwisho wa siku wanaishia hivyo kwamba wanaweza kwamba yani unatafuta perfect life alafu bado una yani kwamba yani huwezi kudate mpaka uoe. And that's the big thing kwa Muislamu kwamba yani uruhusiwi kufanya tendo la ndoa mpaka uoe, lakini na sisi tunajua wote wa Tanzania tulivyo. Kwa hiyo sometimes inabidi tutumie njia nyingine ili tujue the perfect one, kwa sababu unaweza ukamsubiria mtu ukamnanili, mwisho wa siku akaja kwa mtu ambaye hayuko sawa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Nikurudishe mwezi kadhaa nyuma mlipokuwa Nigeria kule, zile mila zao za wanaume kuinama chini, wakawa wanaguswa miguu ya Priscilla na wazazi wake nini, ikasema kwa nini mnafanya hivyo na nini? Hebu tuelezee kwa sababu wewe ni mwanafamilia.
Hilo ni traditional yao, yani hiyo ni lazima kwa kila ndoa lazima afanye hivyo. Kuna traditional wedding ambayo ni lazima ifanyike na kuna white wedding lazima zifanyike Nigeria.
Sawa sawa.
Yes, always like that. Yani hiyo ni utamaduni wao, lazima hivyo ufanye.
Si ndio? Sawa sawa.
Mtu kama wewe ukiwa unaenda kumchukua mke, kwa lazima utii maamuzi ya wakwe.
Sawa sawa.
Yeah.
Naomba tumalize na hili ndugu yangu. Sherehe harusi ilifanyika ya Kiislamu, ilivyoenda Nigeria pia ikafanyika kwa padri pia. Watu wakawa na maswali, Priscilla amebadilisha dini, amekuwa Hadiza kasikosei.
Yeah.
Kwa nini shughuli zifanyike kwa Kiislamu na zifanyike pia kwa dini ya Kikristo pia? Sijajua ni mfumo upoje, labda wewe ndio utuelezee.
Alafu ile pale so tuseme ni mtu ambaye alikuwa na host ni pastor, lakini sio ya Kikristo. Hii ni kama celebration ambayo traditional wedding, maana kwa traditional wedding alafu baadaye ndo tukahamia kuna ukumbi, sawa?
Okay.
The other day ndo katokea hiyo white wedding. White wedding is like a celebration kama hii. Kwa ile ilifanyika Nigeria, hii inafanyika hapa.
Sawa sawa.
Lakini mtu tu alikuwa na host ni mtu ambaye anafahamiana na mama yake Prissy. Kwa hiyo it was like that kwamba, lakini sio ya Kikristo.
Sawa sawa. Si ndio?
Sasa nikasema hivyo, lakini sio unajua mtu kama mimi sasa hivi ni Muislamu lazima nitafanya mambo anayojua mimi. Kwa like ndivyo naweza nikasema.
Sawa sawa. Cha kumalizia Mkambala.
Ndio.
Cha kumalizia Koto.
Tusubiri matukio.
Matukio sio? Mwezi 9.
Yeah.
Shukrani sana.
Sawa.
Sawa sawa.
Yeah.
Haikufanya nayo kubadilika kuona sasa hivi na mimi mfumo ubadilike, tuhame Tanzania twende Africa East.
Hapana. Mimi bado nipo Tanzania.
Si ndio? Na wewe wa kwako ni yule star yule ambaye alikuwa anatarajiwa kipindi fulani.
Nani? Nani?
Kwamba upo single sasa hivi bado?
Mimi niko single.
Nigeria kulikuwa anapata taarifa zako bwana Mkambala.
Mimi? Hapana, sio kweli. Sio kweli.
Sawa, ukweli ni upi kwa shemeji yako kuwa mjamzito? Watanzania wengi wanalizungumzia hili, wewe ndio utuambie ukweli.
Aya, hilo sio kweli. Sio kweli kwa sababu yani sijui maneno kusema kweli yanatokea wapi. Yani sijui, yani 100% sijui hayo maneno yanatokea wapi. Sijui yani. Yani sitaki hata.